Nataka nisikilize kero angalau chache hapa. Mnasemaje? Mnasemaje? Siwezi kuondoka na raha Babati bila kusikiliza angalau watu chache wenye kero. Naomba niitie wale watu wenye kero.
Shukuru na kupongeza jinsi unavyosikiliza kero zetu.
Naam.
Mimi kero yangu mwanangu.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Christina Mjema. Kero yangu ni kwamba nimetumikia chama na serikali mpaka katika umri huu.
Ndio.
Katika 100 nimebakiza kama 6.
Sogeza mic hiyo.
Lakini tatizo ninalo ni kwamba toka nimestaafu sijapata mafao yangu. Mwezi wa 12 alikuja Bwana Je na mhasibu, wakasema kwamba watalishughulikia mwezi hautaisha. Sasa wameisha na Januari naona isha.
Umestaafu lini mama?
Toka 94.
Ulikuwa unafanya kazi wapi?
Askari. Sasa nimestaafu kwenye ukoplo.
Askari.
Lakini nilishapeleka mkuu wa mkoa pia amelishughulikia juzi, aliwaita viongozi wale.
Ndio.
Wakasema tutamsaidia. Lakini mpaka sasa hivi mheshimiwa, sijapata mjukuu wangu.
Wanasemaje?
Wanasema si wamekuja wakaandika tunakulipa.
Tena bahati nzuri bwana naibu waziri wa mambo ya ndani yuko hapa.
Nashukuru.
Atakusaidia. Mheshimiwa naibu waziri yuko pale. Mpeleke mama akaongee na naibu waziri moja kwa moja.
Nashukuru sana mjukuu wangu.
Ukimaliza njoo uchukue 50,000 yako hapa. Ukaweke sawa mambo yako. Ikusaidie. Ngoja nimpe kabisa hela yake bana. Mama, najua unahangaika, hii angalau kidogo.
Christina Paul.
Itakusaidia. Amina. Nenda kaongee na mheshimiwa waziri pale.
Malalamiko yangu ni kuhusu maeneo.
Ndio. Unaitwa nani?
Maeneo yangu ya nyumba ambazo ninazo ploti namba 1 na namba 2 block N Ngarenaro imeziribwa na tajiri mmoja ambaye amejenga hapo nyumba kubwa kwa jina Mkalama. Mimi sina njia, miundombinu wala chochote kile. Utaratibu huu ulianza kwa mabanzi tangu 2012. Nilipeleka malalamiko yangu kwa viongozi wote, kuanzia mkurugenzi, akafata mkuu wa mkoa, ikafuatilia wote hawakunijibu isipokuwa mkuu wa mkoa mmoja tu alinijibu. Akajibu na akawaagiza TANROADS wafuatilie pale waangalie kinachoendelea. Lakini baada ya muda sikupata majibu. Ndio tena ikatokea mwaka juzi amejenga linyumba la nguvu kabisa, miundombinu ya kuingia kwenye ploti zangu hakuna.
Kiwanja chako kimepimwa?
Kimepimwa na kina hati miliki. Kwa hiyo ni kiwanja ambacho kiko mbele. Sasa kuna kaeneo kadogo kawazi hapo ndio wanakatamani, ambapo wamejenga hapo linyumba linataka kukaribiana na gorofa. Sasa hebu niambie mimi nitaonekanaje? Na biashara ni uso, hakuna miundombinu ya kupitisha hata kupeleka material. Nimeandika barua, ninazo nyingi mno, lakini sijajibiwa. Nimejibiwa chache na nilizojibiwa utaziona hapa.
Afisa ardhi, huyu mtu umewahi kukutana?
Hilo swala lake alishafikisha mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya, likatatuliwa. Sehemu ya barabara amepanda miti, na TARURA alimwambia atoe miti yake barabara inani wafungue ile barabara. Hakuna kiwanja ambacho kimepimwa bila barabara, na kwake barabara ipo.
Kwa hiyo hoja yake kwamba kuna bwana akajenga mbele yake sio ya msingi.
Sio ya msingi.
Swali langu, kwa kuwa viwanja hivyo vimepimwa, mlikwenda kuwaonyesha mipaka ya viwanja na mipaka ya barabara?
Tumefika hapo na mkuu wa wilaya mara nyingi sana, mpaka akatoa na barua ya mwisho anayo, sababu alienda mpaka ofisi ya waziri mkuu.
Mzee, bwana anasema walishafika kwako.
Walifika pale wakatalii tu, wakaangalia, wakaondoka. Ni muda tangu 2012, tangu 2012 nalalamika, hakuna barua yoyote niliyopewa mimi.
Hebu ngoja mzee aeleze.
Tukikutana pale basi tunaongea tu, tutashughulikia, tutashughulikia mpaka hivi leo.
Haya. Sasa mimi naomba jambo moja. Ni viwanja vimepimwa? Barabara ipo kwenye ramani.
Viwanja viko kwenye ramani, bikoni zinaonekana. Kwa nini msiende kumuonyesha mipaka? Mwenyekiti wa mtaa akawepo, mtendaji wa mtaa akawepo, balozi akawepo, chama nao wakawepo. Kuna shida kwenye hilo? Mtuonyeshe mipaka, barabara inapita hapa. Kama inapita kwenye miti ya mzee, mzee na imani yuko tayari kwa mujibu wa ramani kuachia njia ya barabara. Hapo vipi? Katibu wa mkoa simamia hilo. Nenda kwa bwana ardhi, mbadilishane namba za simu. Saa 3 mtapanga muende, ramani ipo, watakuonyesha vipimo, barabara iko wapi, kiwanja cha yule bwana kinatakiwa kiishie wapi na wewe cha kwako kinatakiwa kiishie wapi. Hapo vipi?
Sawa, asante.
Sawa baba, eh?
Sawa.
Kwa hiyo naomba uridhike kwamba mtakwenda na viongozi hao mkaangalie.
Asante sana.
Haya, asante.
Naomba basi nakala hizo uzifuatilie.
Haya.
Asante.
Kwa jina naitwa Fatuma Idi, ni mkazi wa Magugu Mapea.
Ndio.
Nimefanyiwa ukatili mkubwa sana mheshimiwa. Mimi hapa unavyoniona ni mama mwenye watoto 4. Ni mama ambaye nilikuwa namiliki kibanda mimi na mume wangu. Kibanda hicho cha biashara ambacho ni duka, mbele nilikuwa nimejenga kibanda cha kuonyesha mpira. Kibanda changu kimekuja kuvunjwa kwa madai kwamba mume wangu ameuza pasipo kunishirikisha. Sasa hivi kuanzia mwaka jana mheshimiwa, mwezi wa nani, kesi tumeanza mwezi wa kwanza mwaka jana mpaka mwezi wa 5 kibanda kikavunjwa. Na mpaka leo hii ninavyoongea na wewe bado nateseka na watoto wangu na nyanyasika.
Mumeo yuko wapi?
Alikimbia
Mpaka kesho.
baada ya kutafutwa, tamko kutoka kwa mkuu wa mkoa kwamba anatafutwa na serikali, akapewa taarifa na ndugu zake, akaamua kurudi. Baada ya kurudi nimepeleka taarifa kwa mkuu wa mkoa kwamba yule mtu amesharudi, yuko hapa nyumbani.
Si amerudi nyumbani kwako au?
Hapana, yuko kwa ndugu zake ambaye yani nyumbani kwao, na mimi niko na watoto wangu.
Ndio.
Na mpaka leo hii bado mimi ndo nateseka, nyumba ni ya watu, yani naishi kwenye nyumba mbaya sana ambayo ni kama vile kibanda, na biashara niliyoko naitegemea ndo kibanda changu kile nilichokuwa nafanyia biashara.
Wewe unafanya biashara gani?
Nilikuwa na duka
Duka la kuuza nini?
la kuuza bidhaa za chakula.
Sasa hivi unauza nini?
Sina ninachouza.
Ehe, unataka tukusaidie nini sasa?
Msaada wangu mimi kwa sababu nina makaratasi yote.
Kwa hiyo jamaa amerudi.
Kwa huduma nilikwenda. Amerudi na kesi bado haijataka kusikilizwa mpaka leo hii.
Iko mahakamani.
Hapana, mahakamani tulishatoka na nani nyaraka zake ninazo za hukumu kwa mkuu wa mkoa.
Mko wapi? Okay. Mara ya mwisho umeenda kwa mkuu wa mkoa lini?
Nimeenda mwaka jana baada ya baba kurudi mwezi wa 10, nikapeleka taarifa kwamba amerudi, wakaniambia watakuja kumchukua.
Wewe una uhakika kabisa baba wa watoto unataka umshtaki hivyo kweli?
Shida sio baba watoto tu. Shida aliyokuja kuvunja kibanda changu ni afisa tarafa na mtu anayedai kwamba ameuziwa kile kibanda.
Nikupe mtaji lakini wewe na mumeo mwache uhasama. Wewe si unaweza kupika?
Ndio.
Yukutafutia 250,000 3 hapa, si unaanza mradi wa kupika?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Mtendaji wa huyu mtaa au hii kata yuko wapi? Tusije tukampa mama hii hela, hiyo biashara yenyewe isifanyike. Mheshimiwa yuko hapa, mheshimiwa. Haya, huyu bwana msaidie mtaalamu, kamradi kadogodogo, kavitumbua, chapati nini afanye. Sawa? Hapo ziko salama, utazipata. CCM oye!
Mimi kwa jina naitwa Mroa Zuberi, ni mkazi wa kijiji cha Asanda, kata ya Asanda, Babati vijijini. Mimi kero yangu inagusa maji. Mfumo tulikuwa tunatumia wa kulipia yale maji ilikuwa ni kulipa kwa koki 3000. Lakini baada ya kupeleka tumia maji tarafa, wamekuja juzi kubadilisha mfumo kwamba ule mfumo wa kulipa koki kutokana na sera za nchi sio sahihi.
Wameweka mita.
Wanataka tuweke mita. Ambayo tubadilike kwenye ule mfumo wa koki tuende kwenye mita. Nikaona sio tatizo sana, ni sera. Sisi si binadamu, maisha yanabadilika.
Ndio.
Kilichonikera zaidi, baada ya miezi 6 kukabidhiwa, juzi wametuletea taarifa ya mapato na matumizi. Taarifa ya mapato na matumizi ile mili ni kera sana. Sasa mimi kero yangu itakiwa TAKUKURU kwa kukabidhiwa kaichunguze ile taarifa ya mapato na matumizi. Wamekusanya milioni 38 kwenye matumizi ndani ya miezi 6, wametumia milioni 34, wamebakiza milioni 3 na point. Mradi wetu wa kijiji cha Asanda katika uendeshaji wa mradi ule ni 75% kwenye zile koki za tarafa ya Goroa.
Sisi tunachangia koki zaidi ya 75%, zile koki karibia 25% ndio kwenye zile kata zingine. Tuna kata 5 vijiji 18. Sasa nikauliza, nyie mmetumia hela hii, sisi ndio tunachangia karibia 75%, hamjafanya maboresho yote, tulikuwa tunatumia ulipaji wa koki. Sasa mnakwenda kwenye mita hapa kuna ufanisi, si kwamba mnatupiga. Sasa nilikuwa naomba kupitia kwako na mkuu wa wilaya awasiliane na wale wa RUWASA TAKUKURU wakachunguze ile matumizi ya ile hela.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya anasema huyu kuna mradi wa maji huko wamelipana posho hela zote. Sasa naomba msaada wako na watu wako wa TAKUKURU, nenda kamuone DC pale.
Mimi kero yangu, kuna ardhi mzazi wangu ambaye ni baba yangu Bakari Swahili aligaiwa mwaka 1974 operation ya vijiji Maisaka. Ardhi ile ilifika ikataifishwa halmashauri kwa kushirikiana na kanisa la Anglikana. Wakati huo halmashauri ikatuandikia barua kwamba ardhi ile imepangiwa matumizi ya kanisa, lakini wakatuahidi kwamba halmashauri inafanya mawasiliano na kanisa kuhusu fidia. Hadi hii leo hatujalipwa fidia, lakini sasa hivi kupitia uongozi wetu wa serikali hapa ya mkoa wanasema na halmashauri kwamba hatujawahi kumiliki ardhi kijiji cha Maisaka.
Nyie mna vielelezo gani?
Kwanza nina barua ya halmashauri ambayo inakiri kwamba wao ardhi yetu imepangiwa matumizi na kanisa. Lakini pili kwamba wanawasiliana na kanisa kuhusu fidia inayostahili kulipwa.
Waliwaandikia ya mwaka gani?
Wametuandikia 94. Lakini pia barua ya pili wakati huo ikiwa ni halmashauri ya Babati vijiji kwamba mtathmini wa serikali anatoka Arusha kuja kufanya uthamini.
Zote hizo unazo.
Tunaye barua nyingine ya wito tukapewa kwamba tufike maeneo hayo kwa ajili ya uthamini, na tukafika. Hakuna mthamini yoyote aliyofika wala kiongozi yoyote wa serikali alifika.
Mmewahi kwenda mahakamani?
Ni kweli tulishafika baraza la ardhi.
Ikaamuaje?
Baraza la ardhi kwa bahati mbaya tukawa hatujatoa notes.
Ngoja kwanza.
Hatujatoa notes.
Ngoja kwanza. Baraza liliamuaje?
Yaani tulisahau kutoa notes, Tukaiondoa.
Mlishindwa. Alafu Rudisheni basi.
hatujarudisha tena. Ndio hilo tu mheshimiwa.
Sawa. Rudisheni kwenye baraza la nini?
La ardhi.
Mahakama itatenda haki.
Nashukuru mheshimiwa.
Sawa eh? Peleka kwenye baraza la ardhi, piga notes, endelea. Sababu ni jambo la muda mrefu, lingekuwa la hivi karibuni tungeona namna ya kusaidia, lakini kwa sababu la muda mrefu, njia pekee twende kwenye baraza letu la ardhi.
Na watoto sina mume.
Mpe maiki. Unasemaje?
Nina watoto 10, sina mume, naomba mtaji baba.
Una watoto wangapi?
10.
Kweli?
Ni kweli baba.
Mbona unaonekana kijana hivi?
Nina watoto 10 na miaka 40.
Unakaa mtaa gani?
Galapo vijijini.
Galapo vijijini? Nikifuatilia kweli?
Ni kweli, hata nikupe namba za mtendaji.
Haya, andika jina lako kwa msaidizi wangu.